Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutuamini Umela Media kama sehemu ya kupata ripoti za kimichezo. Na leo ninayo kutoka kwa mchezaji wa Simba ambaye anafanya poa sana, Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya Simba na mwanzoni watu wakawa wanazungumza maneno mengi, lakini hivi sasa Pape Ousmane Sakho kutokana na uwezo ambao ameuonesha katika mechi ya Simba dhidi ya Singida Big Stars ndani ya uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam umezidi kuwakosha watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao wamekoshwa na uwezo wa Pape Ousmane Sakho ni pamoja na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farhan Kiham, Farhan JR kutoka pale Clouds Media. Ye binafsi bwana ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea uwezo wa Pape Ousmane Sakho, namna ambavyo atatatua changamoto nyingi za kimchezo ndani ya Simba Sports Club wakati huu hapa ambao wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Yeye binafsi bwana ameandika kwa urefu kabisa ujumbe kwenda kwa Pape Ousmane Sakho, mashabiki wa Simba na wadau wengine ambao wanaifuatilia kwa ukaribu sana. Anaandika kwamba Pape Ousmane Sakho solved that question and let Pape Ousmane Sakho be the answer. Alisikia kelele zenu licha kuwa ni Mfaransa, basi Shomari Kapombe alimpa tafsiri kwa lugha ya mpira. Ni wao tena, na leo wametupa bao lingine la kideo. Kama Sakho ni swali basi jibu ni Shomari Kapombe. Waandishi walipiga sana simu kwa kuwa Pape Ousmane Sakho ni machachari na sio hatari. Alisikia kelele zenu, lakini miguu yake ikasema ni muda wa kuzima mziki na wote tuingie kwenye ibada takatifu ya mpira. Ibada imeanza na hakuna maswali kama Padre Altalen au Imam kwenye membari. Mitaa inapaswa kubadili playlist, achana na daku gumu ya Mario. Ngumu vipi wakati Sakho anatupa starehe kama ya mwanamke mzuri kama Rushiana uwanjani? Sio muda wa kusikiliza ngoma za kusikitisha kwa kuwa Sakho anatisha kama Nasibu wa Mama Dangote juu ya nyasi za Mkapa. Chuo Kikuu cha Mzumbe, SUA, UDSM kwa maana ya UDSM na UDOM, mnasubiri nini kumpa PhD Pape Ousmane Sakho? Tuzo ya kwanza Afrika ipo Tanzania kwa miguu yake. Tanzania kwenye ramani kwa uwezo wake, aliyemleta moja kwa moja peponi, tena siti ya mbele. Mpeni udaktari wa heshima au tukampole Babu Tale wa Morogoro Kusini. Bwana, muda huu, muda wa kulala huu. Sasa Farahani amenogewa sana na uwezo wa Pape Ousmane Sakho, akamalizia kwa kusema kwamba muda wa kulala huu, muda wa kulala ukitabasamu na jezi yako ya Simba mchangoni. Bana, muda wa kulala huu na kuambia show zimeanza, script imeanza upya na sanaa imezaliwa upya. Temeke imefurahi. Sio rahisi kuitizama ngono hadharani. Tunawakumbusha kesho mkatubu mna zinaa ya soka. Ametumia sana lugha ya kisanaa bwana Farahani Kiham, yote kwa yote ikiwa ni sehemu ya kuelezea namna gani ambavyo amekubali uwezo wa Pape Ousmane Sakho. Sakho, tunatarajia kwamba Simba wanaanza kucheza mechi za kimataifa. We binafsi uwezo wa Pape Ousmane Sakho unauonaje? Na wewe pia amekukosha kama bwana Farahani? Unaamini kwamba ni kweli tuzo ya kwanza bwana inatoka kwa Pape Ousmane Sakho kutokana na uwezo wake uwanjani? Inawezekana akaileta Tanzania kutoka pale CAF au vipi? Yote kwa yote bwana, kupitia Umela Media utaendelea kuyapata na hakuna kitu ambacho kitaharibika.